Sio mazuri, mambo haikukuwa mazuri, hata watoto wake akiangalia maisha yao yakuwa mazuri, lakini nilipofika mahali pale nilipata kama huyo mama analia, na nikakanyaga adui zake, nikamaliza hii adui.
Noneno ka gik moko ok becho. Noneno ka weche ok beyo. Kata nyithinde ka norango, ngimagi ne ok ber. Nochopo kanyo, nayudo ka miyono ywak. Nanyono jowasike, manatieko mama mano noresi.
Huyo mama akafarijiwa, huyo mama akapata usaidizi, ndiposa mavazi yangu yametiwa damu.
Mama no nokonyre. Emomiyo lepa osetimo remo.
Na kuambia mtu wa Mungu, Yesu atakupigania.
Awacho ni Nyasaye, Nyasaye biro kedoni.
Na akatembea katika miji fulani, akapata mzee fulani ambaye alikuwa ameangalia boma yake.
To biro wuotho e gweng' moro, to yudo jaduong' moro manorango dalane.
Hata Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ameketi anaangalia boma yake, akiangalia familia yake, akiangalia vijana wake, mambo sio mazuri.
Ndiko wacho niya, kanobedo piny, norango dalane, kanorango anyuonde, kanorango nyithinde, weche ne ok beyo.
Wakati mwingine anaweza kukaa chini na kuanza kulia na kunena maneno na kumwambia Mungu, mimi nilitenda nini?
Samoro nonyalo bedo kochak ywak, kowach weche, mowach ni Nyasaye, an asetimo ang'o?
Mungu, nilikufanyia nini?
Natimoni ang'o?
Nilikukosea nini? Mbona ninapitia haya?
Natimoni ang'o? Ang'o momiyo akale magi duto?
Niona ninapitia haya.
Ang'o momiyo akale magi te?
Badala mtu aombe, anaanza kupiga kelele akimwambia Mungu, akimwambia Mungu, nilikosa nini?
Kar mondo ng'ato olam, to ochako go koko, kowacho ni Nyasaye, kowacho ni Nyasaye, an asetimoni ang'o?
Biblia inasema ya kwamba hiyo ni adui ile aliingia pale, adui ndiye aliingia katika hiyo boma, adui aliingia mahali pale.
Ndiko wacho niya, jawasigu nodonjo kanyo, jawasigu nodonjo e dalano, kanodonjo kanyo, to Yesu wacho, kanodonjo kanyo, kanodonjo kanyo, nonyono kod jowasigu, notieko jowasigu.
Lakini Yesu akasema, alipoingia mahali pale, alipoingia mahali pale, alikanyagana na hii adui, akamaliza hii adui. Biblia inasema ya kwamba huyo mzee akaanza kuona vitu vizuri vikifanyika katika nyumba, katika boma lake.
Ndiko wacho niya, jaduong'no nochako bedo kod gik mabeyo. Noneno ka gik mabeyo timre e ode.
Alianza kuona vitu vizuri vikaanza kutendeka.
Noneno gik mabeyo kochako timore.
Na kuambia mtu wa Mungu, nataka utafakari, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, angalia ni shida gani ambayo unapitia, angalia ni wapi ambayo inakusumbua, hilo jambo ambalo linakusumbua, maisha yako haijakuwa sawa.
Awacho ni ng'at Nyasaye, adwa ni mondo irangie, rangie ngimani, rangie ngimani, rangie chandruogni kare, rangie ni kanye mosebedo ka chandi, chandruok machandino, ngimani ok osedhi maber.
Kuna mali umefikiria, umekuwa na stress mingi, umekuwa na mambo mengi, umesumbuliwa na mambo mengi.
Nitiere gima iseparo, misebedo kod paro mang'eny, isebedo kod weche mang'eny, osechandi kod weche mang'eny.
Saa zingine hata ukitembea, hata ukitembea hauko sawa.
Samoro kata kiwuotho, kata kiwuotho, ionge kod kwe.
Kuna mambo mengi inakusumbua mpaka unapata hata wakati mwingine wengine wanaendesha magari makubwa, lakini ndani yao wanalia, ndani yao wanalia tu, ndani ya hiyo magari mazuri, lakini wanaendesha, lakini wanalia kwa sababu mambo sio mazuri, kwa sababu mambo sio mazuri.
Nitie gik mang'eny machandi. Emomiyo nitie thuolo moro, jok moko riembo geche madongo, kata kamano giywak e iye, e igi giywak, e geche mabeyogo, giriembogi lakini giywak nikech weche ok beyo, nikech weche ok beyo.
Wakiangalia maisha yao, maisha yao sio sawa, maisha yao sio sawa.
Ka girango ngimagi, ngimagi ok ber, ngimagi ok ber.
Lakini unaweza ona anasikia vizuri, lakini moyo wake kuna yale ambayo anapitia, kuna mazito ambayo anapitia.
To in inyalo neno nowinjo maber, to ei chunye nitiere gik mokale, nitie madongo mokale.
Ndio maana nakuambia mtu wa Mungu, hata hiyo pesa.
Emomiyo awacho ni ng'at Nyasaye.